Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tutaanzia katika nchi ya Yemen. Nchi ya Yemen ambako wanafunzi wa al-Imam Abu Ubaida Muslim ibn Abi Karim at-Tamimi walikwenda huko. Miongoni mwa wanafunzi alikuwepo al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi, Abu Hamza Mukhtar ibn Auf na Balaj ibn Uqba na wengine wengi waliokuwa katika nchi ya Yemen. Al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi alikuwa ni kadhi katika nchi ile na katika mji wa Hadharamauti bitahdidi. Alipokuwa ni kadhi katika mji ule, walimjia watu wa Yemen na wakamweleza yale waliokuwa yashkunahu min jawr wal asf wal dhulm wa su'i taamul min alwulati wal jababira, wakamweleza yale waliokuwa wakiyapata katika dhulma na utawala mbaya na kudhulumiwa na kutawaliwa kimabavu na wale watawala waliokuwa katika mji ule. Al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi akamwandikia barua na akawaandikia barua wanachuoni waliokuwa katika mji wa Basra, na jawabu ikamjia, in istata'ta yawman wahidan faaqim, kama utakuwa umeweza kuisimamisha dola ya uadilifu hata kama ni siku moja, basi simama pamoja nayo. Na hiyo ilikuwa ni ala hududi ya mwaka 128 129. Na akasimama al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi na dola ile katika mji wa Hadharamauti, akamchukua mtawala wa pale akamhifadhi, na baada ya hapo ukapinduliwa ule utawala, akasimama kwa uadilifu. Na baada ya hapo akatoka na jeshi lake kuelekea katika mji wa Yemen ambapo ilikuwa ni mji mkuu Sanaa. Na alipofika kule pia akakutana na yule mtawala ambaye alikuwa ni Ad-Dhahhak ibn Jabal. Alipofika pale akaingia katika mji ule akakamata ule utawala pia, na baada ya kukamata ule utawala akawakhiarisha wale watawala wakiweza kukaa pamoja na al-Imamu katika mji ule, kama hawawezi basi waondoke, kila mmoja achukue njia yake. Na walivyoingia katika dola ile wakakuta madhahabu na fedha na vitu mbalimbali vilivyokuwa vimechukuliwa kwa raia. Al-Imam Abdullah ibn Yahya al-Kindi akavigawanya vile vitu vyote na akawagawia raia waliokuwa ni mafakiri waliodhulumiwa haki zao.